Kwa majina naitwa Neema Juma kutokea Ihugi.
Ndio.
Mi siku ile yani ilivyotokea siku ile ilikuwa ni siku ya Jumatatu. Tena ilikuwa siku ya Jumapili, nilianza kuumwa tumbo usiku muda wa saa 8.
Ndio.
Likawa linauma hivyo hivyo hadi usiku ukakucha. Nikaamka nyumbani nikamwambia naumwa tumbo. Nikakaa likaendelea tu kuuma tumbo. Baadaye mama akasema hivi, tumpigie baba yako simu aje akupeleke hospitalini.
Ndio.
Akachukua nanili simu akampigia, akasema yupo mbali.
Ndio.
Katuambia tutafute bodaboda tuende hospitalini. Nikamwambia hivi, amna, nipelekeni nanili kanisani nikafanyiwe maombi.
Ndio.
Kweli nani bodaboda ikaja ikatubeba, tukaja hadi huku kanisani.
Ndio.
Tulipofika yule ambaye alikuwa anatuombea tulimkuta hayupo.
Ndio.
Baadaye akaja, linaendelea tu tumbo kuuma. Alipokuja tena, siku hiyo ilikuwa siku ya maombi. Alipokuja akaanza kufanya maombi, nikaombewa, nikafanyiwa huduma, baadaye nikapona kidogo. Nikamwambia aliyekuwa anatufanyia maombi, nikamwambia ngoja nikalale. Nilipoenda kulala, baadaye nikawa nauma tena, yani kama nikawa naumwa.
Ndio.
Baadaye nanili nikawa kama vile kitu ninasukuma, yani kinakuja kitu kinasukuma kama vile nataka kufanyaje kuzaa. Hicho nanili kitoto kichanga hicho kilitoka na kimesha kufa, nanili kichwa kilikuwa nyuma.
Ndio.
Kilipotoka ndo kikatoka kimeshaharibika tayari.
Ndio.
Siku ya tarehe 17 tulipoamka kuamkia tarehe 18 tulisalimia na mtoto wangu, na baadaye akasema anajisikia anaumwa lakini yuko vizuri.
Nuja na shida jane.
Mimi nikaondoka kwenda na shughuli zangu.
Aho nushika uko najaga muda wa saa 7 nutulilwa simu nunke one.
Nilipofika kule nilikokuwa naenda, ilipofika saa 7 mchana nikapigiwa simu na mke wangu.
Uniwila giki ng'wana woko ondya kusata munda.
Akaniambia mwanao ameanza kuumwa tumbo.
Alisata bo munda ninga yashikanija kwifungula.
Anaumwa tu tumbo la kawaida au anataka kujifungua.
Uyomba wifunguji woshikaga.
Akasema kujifungua, tarehe za kujifungua zimefika.
Nung'wila giki solagi bodaboda ihaha naligalamya nali kule, msole bodaboda ya pikipiki muje kusibitali.
Chukueni bodaboda muende hospitali, mimi niko mbali, niko Igalamya.
Buchola ibodaboda bupandika.
Wakatafuta bodaboda wakapata.
Aho bapandika ibodaboda imoja ung'wanike ung'wila unina giki unene nawilwa mama kuja kukanisa, mahitaji gane gali henaho nawilwa nunchungaji.
Walipopata bodaboda, mtoto akamwambia mama yake, mimi mama siwezi kwenda huko hospitalini, mahitaji yangu yako kanisani, nilishaambiwa hivyo na mchungaji.
Yubiza henaho ong'wila unina, hamo webe uje kukanisa ikanza boshikaga ubiye.
Mama yake akamwambia, kwa nini unaenda kanisani wakati una ni tarehe za kujifungua zimefika?
Ulema, bodaboda biza moja kwa moja.
Akakataa.
Yashika saa 8.
Ilipofika saa 8
Nubatulila simu, kinehe ng'washika ukubugota? Olemaga ung'wanike olemejiwa nunchungaji, amahitaji gakwe agakwifungula gali hakanisa.
nilivyowapigia hiyo saa 8 wakasema bodaboda kwamba mtoto amekataa, amesema mchungaji alishampa maelekezo ya kwenda kujifungulia kanisani.
Uniwila lugiki haha bandya kunombela, banombela iyo alibyala, luliho lusala kūlombela munhū abyale hoi shibūsūngū.
Sasa hivi wanamuombea, na mimi nikasema kwa nini wanamuombea wakati ana dakika za kujifungua? Uchungu nao unaombewagwa.
Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Andrew Charles Musa.
Andrew,
Charles Musa.
eleze tu kwa nini wewe unawafundisha waumini wako kwamba Wanapotaka kujifungua waje wajifungulie kanisani kwako.
Sawa. Kwanza nitangulize kusema kwamba kwa jibu hilo la swali ulioniuliza, kwanza hakuna mafundisho ambayo yalishawahi kutolewa hata siku moja ya kwamba eti mjamzito ni aje kujifungulia kanisani.
Tuna makanisa hapa Shinyanga ya kila namna, Katoliki, KKKT, tuna misikiti ya kila namna. Kwa nini tukio la kwanza la kujifungulia kanisani linatokea kwenye kanisa lako hapa Mendo?
Kwanza mheshimiwa, nikuombe pengine labda binti alishindwa kueleza vizuri.
Nazungumza na wewe, hebu nijibu maswali yangu mchungaji. Siwezi nikawa na nyumba ya ibada kwenye wilaya hii ya Shinyanga alafu inaendesha kazi za kuwazalisha kina mama, inawakataza wasiende kliniki, inawalazimisha kuwazalisha ndani ya hiyo nyumba. Kwa hiyo tunaifunga rasmi, alafu tutaendelea na taratibu zingine baada ya kuwa tumeifunga, na hakutakuwa na mamlaka nyingine yoyote itakayopaswa kuja kuifungua, aidha ni mamlaka yangu ama mamlaka ya juu yangu. Kwa hiyo asije akajitokeza mtu mwingine yoyote akaingilia jambo hilo, tutamchukulia hatua kali. Na kwa sababu hiyo hakuna tena mtu anaruhusiwa kuingia humo ndani hivi sasa, ili tufanye uchunguzi wa masuala mbalimbali ambayo yamebakia. Wasalama, sijui kama mnanisikia. Wasalama, mmenisikia eh? Kwa hiyo hii nyumba, hizo shughuli zake kwa sasa tunazizuia. Lakini jambo la pili, mchungaji Andrew, umeniambia kwako ni wapi? Ihalo. Hapa tuko Mendo, si ndio? Wakati uchunguzi huu unaendelea na mpaka utakapopewa taarifa, usikanyage kwenye kijiji cha Mendo kuanzia leo. Kwa hiyo utakavyoondoka hapa usikanyage kwenye kijiji. Bahati nzuri wewe kwako ni wapi? Fanya shughuli zako Ihalo. Hapa usikanyage, ili tuendelee na uchunguzi. Jambo la tatu, hii nyumba ya ibada inaambiwa iliwahi kuanguka upande mmoja, ikanyanyuliwa, ikafanya vile, ikafanya hivyo. Kwa hiyo katibu tawala, wewe unda timu yako ipitie, maana hii nyumba ya ibada ni nyumba ya umma, ina utaratibu wa ujenzi wake, na nina hakika ninavyoitizama, nina hakika kuna maeneo hayako sawa sawa. Kwa hiyo unda timu iwe na mainjinia wa mkoa, muombe rasi, mainjinia wa wilaya, weka timu ya TAKUKURU na vyombo vingine na wataalamu wa halmashauri. Unda timu ya watu kama 7 waje wafanye utaratibu wote ili tujiridhishe, tujue tofali zilizowekwa hapa zimepimwa kwa mujibu wa sheria. Maana ananiambia kwamba yeye ana vibali, kwa hiyo najua tu kwamba kuna mambo yako sawa sawa hapa. Kwa hiyo tutaangalia vitu vya hapa vilipimwa na nani. Kwa hiyo kama vikufuata utaratibu, jengo itabidi libaki kama pagari. Sababu pia siwezi nikakubali wananchi 20 wanaenda kupata huduma za kiroho kusubiri kuangukiwa na nini na nyumba ya ibada, wakati mimi ndio mlinzi wa amani na nimeshajua kwamba hapo wanaweza wakaangukiwa muda wowote. Lakini jambo la nne, mtendaji wa kijiji cha hapa yuko wapi? Mtendaji upo.
Sasa mambo yako sitaki kuzungumza hapa. Afisa utumishi uko wapi? Huyu mtendaji muondoe kwenye hiki kijiji kuanzia leo, asiwe mtendaji wa hiki kijiji. Kwa hiyo mpangie kijiji kingine, sio cha tarafa hii, tafutie tarafa nyingine aende akafanye kazi huko. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mwenyekiti, ndugu wananchi, nataka mdumishe amani. Mtu yeyote asijichukulie hatua mkononi. Utekelezaji wa maelekezo ambayo nimeyatoa hapa, ikiwa bwana nani atayakiuka ama wale anaoaminisha mambo yake, ikiwa mmoja atakiuka, wasalama mpo, mnajua mpasi kumpiga mtu, mna uwezo wa kumkamata mtu, mpigieni simu nani kwa kituo, sawa sawa, ili tuendelee na hatua zilizofuata, lakini mkae chonjo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba utaratibu huo unafuatwa 100%.